Nikukaribisha tena msikilizaji wangu katika sehemu ya pili ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri itwayo Suspension of Love. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili ni pale ambapo Bibi Kandi alikuwa anafanya mazungumzo na mtaalamu, hapana, na bibie wa kuitwa Leila. Akamwambia Kendi bana, kwa maelezo yote unataka nisimchukie Eli kisa tu ni bwanako? Sikiliza Kandi, mimi nikimchukia mtu aga namchukia mazima, yani namchukia mpaka pumzi anayokuwa anaitoa. Sawa, unamchukia. Hivi unaweza kuniambia alikukoseaga nini labda? Hakuna nilichonikosea. Ni kwa kuwa tu ni adui ya mama wangu basi ni adui yangu pia. Ah, sawa. Na vipi, umeshawahi kujua kwa nini mume wako ana uadui na Eli? Na hiyo mimi hainihusu. Ninachokijua mimi De Souza ni adui ya mume wangu tu. Basi. Okay, sawa. Kwaona mimi nikuchukia sio? Kwa nini uchukie kati si ni marafiki Kandi? Na wewe si ni adui wa mume wangu? Yaani kama unataka tuvunje urafiki wetu kisa mwanaume. Sawa kama naamua hivyo. Sikiliza Laila. Mimi siwezi kuwa na chuki na wewe kisa tu unamchukia mpenzi wangu au mtu fulani. Kama siwezi kufuta kosa kwa kosa. Mchukie kadri uwezavyo, lakini ukimgusa au kumshambulia kwa neno lolote baya, basi utanitajia jina la marehemu bibi yangu. Lakini pia nakukumbusha tu kama rafiki yangu, mapenzi ya Felicia, naye Felicia ni mtu ambaye uliye naye katika mapenzi. Kaa chini peke yako kisha mtafakari vyema huyo mpenzi wako. Kana alizungumza maneno hayo kisha kama amechukua taulo lake na sabuni akawa ameelekea zake bafuni. Leila kabaki kimya huku akiwa anamsindikiza Kendi kwa macho. Ni kama vile maneno ya Kendi yalikuwa yamemuingia akilini kwa kiasi fulani hivi. Mapenzi ya Felicia, anayefelisha ni mtu uliye naye kwenye mapenzi. Leila akarudia kauli hiyo mara mbili mbili huku akiwa anakuna kichwa. This is SOL, kusimamishwa kwa upendo. Hii ni sehemu ya pili msikilizaji ya msimu wa pili tukiwa tunaendelea. RD Souza ndo mtunzi, director ndo anakusimulia kutoka hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application S Mix App na WhatsApp 0677062012. Ni pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi hii inayokwenda kwa jina la kusimamishwa kwa upendo. Baada ya kumaliza kuoga, Kanda akarudi chumbani kisha akawa ameanza kupaka mafuta na kuvaa nguo. Akiwa anamalizia kuvaa, ghafla simu yake iliita. Mai Abba ndio jina lilikuwa limejitokeza kwenye kioo cha simu yake, na hapo mtoto wa kike akatabasamu kisha akawa amepokea bila hata kupoteza muda. Abba. Yes my ma. Vipi, ushamaliza kuoga marai? Yeah, nimemaliza kitambo tu. Hapa nipo chini kabisa dirishani kwenu hapa nakusubiri. Lili. Yeah, hebu chungulia dirishani hapo utaniona. Kenda kama ongea Kenda kasogea dirishani kisha kama amefungua kioo na kutazama chini. Mtoto wa kike alijikuta anatabasamu baada ya kumuona Hera akiwa ameinua macho kumtizama kule gorofani alipokuwa. Nimekuona hapa. Nisubiri hapo hapo nakuja sasa hivi. Kanda aliongea kwa anampungia mkono Heri. Okay, I'm waiting for you ma. But usahau kuchukua laptop maana leo tunaenda kujisomea programming, kwa hiyo lazima tukazikimbize kodi kwenye mashine. Kwa tukitoka kule tunaenda moja kwa moja maktaba. Yeah, haina haja ya kurudi tena hostel. Tukitoka kantini tunaenda maktaba moja kwa moja, kwa hiyo chukua kabisa laptop, daftari la summary pia. Alafu kama maktaba kutakuwa kuna watu wengi itabidi tutafute darasa lote lenye utulivu zaidi maana kodi hazihitaji kelele. Okay, sawa ba. Nisubiri tu hapo namalizia kuvaa. Kenda alizungumza maneno hayo kisha kama amekata simu. Maongezi yote Leila alikuwa anayasikia kwa kuwa alikuwa yuko kitandani muda ule. Moyoni hakufurahia kabisa kuona Kanda anazungumza na Heri. Kanda alikuwa anajua kwamba rafiki yake hayapendi kabisa mahusiano yake na Heri. Suala hilo halikuweza kumsumbua Kendi kwa chochote kile kwa sababu mahusiano yalikuwa ni baina yake na Heri tu. Kendi alipomaliza kuvaa kama ametoka zake chumbani kisha akateremka ngazi kuelekea floor ya chini kabisa. Alipofika alimkuta Heri akiwa anamsubiri. Kama ujuavyo mapenzi jipya bwana uaga halijifichi. Pale pale walikumbatiana kisha wakaanza safari kuelekea kantini kabla ya kwenda darasani kujisomea. Hebu vuta picha, mwanadada kama Kandi anaweza kufeli darasani kisa mapenzi. Anafeli wapi wakati anayempenda ni mzee wa mashule shule? Lakini vipi kuhusu Heri? Anaweza kufeli darasani kisa mapenzi? Atafeli vipi wakati mpenzi wake ni mtu anayempa msukumo katika swala zima la kujisomea? Kupitia Heri na Kandi naweza kuthibitisha kwamba mapenzi hayafelishi mwanafunzi mtihani, ila anafeli kulingana na aina ya mtu aliyechagua kumpendana naye. Basi bana, Heri na Kendi wakafika kantini kisha akawa ameagiza chakula kula.
Walikula chakula kwa bili ya Kendi, maana msosi ulikuwa ni wa gharama sana tofauti na vile alivyozoea Heri siku zote. Alishazoea kula wali maharage kwa buku jelo tu, yani shilingi 1500 kila siku, wakati Kandi mlo wake mmoja ulikuwa na gharama zaidi ya shilingi 5,000, huku kwa siku akiwa anatumia zaidi ya shilingi 15,000. Baada ya kumaliza kula wakawa wametoka na kwenda zao maktaba. Walipofika wakawa wamekuta wanafunzi ni wengi sana, hivyo wakaamua kuondoka na kwenda kutafuta darasa lenye watu wachache au lilokuwa liko wazi kabisa. Walifika kwenye darasa fulani hivi wakawa wamekuta kuna watu kama watano hivi wakiwa hapo kwenye discussion, majadiliano. Heri na Kandi wakapendelea kusoma kwenye darasa hilo, hivyo wakaenda kujitenga nyuma kabisa ya darasa na kuanza rasmi kuzichambua kodi. Kodi ni lugha ya kompyuta ambayo hutumiwa na watengenezaji wa programu kuwasiliana na kompyuta. Lugha hizo ni kama vile C, C++, Java, Python ambazo hutumika katika kutengeneza programu za kompyuta za mezani, desktop, tovuti, website pamoja na application za simu za mkononi. Ngoja niishie hapa bana. Na hizo lugha anayeelewa ni programa tu. Sisi tuendelee na story yetu msikilizaji. Wakati Heri na Kandi wakiwa busy wanazikimbiza kodi, ghafla Nisha na Salma wakawa wameingia pale darasani. Walipoingia tu wakapiga hatua na kusogea kwenye viti vya katikati ili waketi na kujisomea. Muda huo walikuwa bado hawajamuona Heri na Kandi. Sasa ile wanataka kukaa tu, Nisha kama ameshtuka baada ya kukutana uso kwa uso na akina Kandi. Walitazamana kwa sekunde kadhaa kisha Heri na Kandi wakawa wameendelea na mambo yao. Nisha alipata wivu na maumivu makubwa sana moyoni, kama vile alitoneshwa kidonda. Ile hamu ya kukaa ikamwisha kabisa. Salma, hii darasa halitufai. Naomba tuondoke. Nisha alikuwa amezungumza kauli hiyo kisha kama amepiga hatua na kuondoka. Salma akabaki na mshangao ila hakuwa na namna, ikabidi amfuate kipanga wake na kuondoka zao. Kandi alimuuliza Heri kwa utani, kulikoni watu wanaondoka? Heri akajibu kwa kuinua mabega juu kwa ile ishara ya kwamba hata najua basi. Heri na Kandi wakaendelea kujisomea mpaka walipokuwa wamefika nukta ya mwisho ya kile ambacho walichokusudia kukisoma. Baada ya kumaliza kusoma, kila mtu akarudi hosteli kwenye makazi yake kwa ajili ya kujipumzisha. Saa 10 alfajiri Heri akawa ameamka mapema na kutinga katika uwanja wa mazoezi. Alikuwa mwanafunzi wa kwanza kufika uwanjani. Alipiga tizi kwa nguvu kwa kuzunguka uwanja raundi nyingi sana. Akiwa bado anaendelea kukimbia kuzunguka uwanja, wanafunzi wengine nao wakawa wameanza kufika pale uwanjani. Muda ulishafika mishale ya saa 11 alfajiri. Miongoni mwa wanafunzi waliofika pale uwanjani alikuwemo Baisa, Edison na Satima. Jamaa alishangaa sana kumuona Heri amefika pale uwanjani na tayari mwili mzima ulikuwa umeshaloa jasho. Akajiuliza ni kwa nini jamaa amefika mazoezini wakati sio mchezaji. Yote kwa yote alikuwa amepotezea tu, kisha akawa ameanza kufanya mazoezi yao. Walianza kukimbia kuzunguka uwanja na walipishana mara kadhaa na Heri, kwa kuwa Heri alikuwa ameanza mazoezi mapema, aliachana zoezi la kukimbia, hivyo akawa amesogea katikati ya uwanja na kuanza kufanya mazoezi ya kunyosha viungo. Mazoezi aliyokuwa anayafanya pale katikati ya uwanja alizidi kuwachanganya zaidi akina Baisa. Mazoezi hayo yalikuwa ni maalum kwa wachezaji wa mpira wa miguu tu, na kwa namna Heri alivyokuwa anaonyesha wepesi kwenye mazoezi hayo, ni wazi kabisa anaonekana kuwa ni mzoefu katika masuala ya mpira. Akina Baisa wakapata wasiwasi huenda jamaa naye ni mchezaji wa mpira. Wakati Heri anaendelea na mazoezi, ghafla ikasikika sauti ya kike ikimuita kwa mbali. Kabla hata hajainua shingo yake alitambua sauti hiyo kuwa ni ya Kendi. Na kweli alipokuwa ameinua macho yake kutazama kule ilipotokea sauti, alimuona Kendi akiwepo kwenye uwanja wa netball peke yake tu akifanya mazoezi ya kufunga magoli. Heri alimpungia mkono Kendi, kisha Kendi naye akampungia mkono. Mdau Baisa na wenzake nao walikuwa wamesikia ile sauti ya Kendi na tayari walikuwa wameshamuona. Dakika mbili baadaye Heri kama amemaliza mazoezi yake, kisha kama aelekea kwenye uwanja wa netball alipokuwa Kandi. Alipofika tu akampa kampani mtoto wa kike kwa kujiunga naye kwenye mazoezi ya netball. Ikawa sasa Heri anazuia alafu Kendi akawa anafunga. Yalikuwa ni mazoezi ya kawaida sana, lakini yaligeuka kuwa ni mahaba kwa kuwa alikuwa amewakutanisha wawili wenye hisia za kupendana. Walicheza huku wakifanyana mautani kwa lugha ya sauti na vitendo. Mazoezi yale yalikuwa yameongeza kitu fulani ndani ya mioyo yao juu ya swala zima la upendo. Kila mmoja alijikuta akiwa anafurahia na kutabasamu muda wote anapokuwa na mwenzake. Wakati ile akiwa anaendelea kufanyika, mwili wa Baisa ulikuwa upo kwenye uwanja wa mpira wa miguu huku akili yake ikiwa kwenye uwanja wa netball. Kile kicho kinaendelea kati ya Heri na Kandi alikuwa anakitazama kwa maumivu makali sana. Ile hamu ya mazoezi ikamuisha kabisa, hivyo akawa ameamua kusitisha na kuaga wenzake kisha karudi zake hostel. Wenzake wakaendelea mazoezi na kuachana na Baisa aliyekuwa anateswa na penzi la watu wengine.
Mazoezi yakaendelea kama kawaida na ilipofika saa 1 kamili wanafunzi wakarudi hosteli kwa ajili ya kujiandaa na vipindi vya darasani vilivyotakiwa kuanza saa 2 kamili asubuhi. Heri na Kendi nao walimaliza mazoezi kisha wakarudi za hostel. Majira saa 2 asubuhi yalipofika, wanafunzi walikuwa ndani ya darasa katika kipindi cha asubuhi. Kimya kilitawala huku sauti ya mwalimu Tunda ambaye ilikuwa inasikika katika darasa la wanafunzi kozi ya sayansi ya kompyuta. Wanafunzi walikuwa makini sana kumsikiliza mwalimu wao licha ya kwamba kuna watu akili zao hazikuwepo darasani. Baisa na Nisha wao akili zao zilikuwa kwa Heri na Kandi ambao walikuwa wamekaa jirani. Ilishafikia hatua sasa Heri na Kandi walikuwa wanakaa pamoja kwenye vipindi vyote vya darasani. Kitu hiko kilikuwa kinawanyima raha Baisa na Nisha na baadhi ya watu kutokana na wivu. Kipindi kiliendelea na kilimalizika majira ya saa 4 asubuhi. Baada ya kipindi kumalizika, wanafunzi wakaanza kutoka nje ya darasa kwa ajili ya mapumziko kabla ya kuingia kwenye kipindi kingine cha saa 6 mchana. Baada ya kutoka nje, walikutana na taarifa mpya imebandikwa kwenye ubao wa matangazo ya notice board, na wanafunzi wengi walikuwa wamekwama pale kwa ajili ya kusoma taarifa hiyo. Taarifa hiyo ilikuwa inahusu mabadiliko ya bonanza la michezo. Tangazo hili kabisa lilikuwa linaelezea kwamba mashindano yangefanyika kwenye kile chuo cha QT, Kilimanjaro University of Technology. Lakini tangazo jipya lilikuwa linaelezea mabadiliko ya mandhari ya bonanza hilo. Tangazo lilikuwa linaelezea kwamba bonanza la michezo litafanyika katika chuo kikuu cha Dodoma UDOM badala ya kwenye kile chuo kikuu cha teknolojia Kilimanjaro QT. Kulikuwa na vyuo vikuu takriban 8 ambavyo vilikuwa vimepata mwaliko wa kushiriki bonanza hilo. Kwa hiyo basi wanafunzi kutoka vyuo husika walikuwa wanatakiwa kusafiri kuelekea mkoani Dodoma kwa ajili ya bonanza hilo. Kwa hakika tangazo hilo lilikuwa limewafanya wanafunzi wote pale chuoni wafurahie kuliko kawaida. Kama ujuavyo wanafunzi wanavyopenda kusafiri pamoja kwenye safari ya shule ama kichuo chuo. Swala lile lilikuwa limeongeza morali na shauku ya wanafunzi kuitamani sana safari hiyo. Wale wenye wapenzi waliona kwamba ile safari ingelikuwa ni muda mzuri sana wa kufurahia na wenza wao na kuanzia ndani ya gari mpaka kufika UDOM. Waliotakiwa kwenda ni washiriki wa michezo tu na msafara usio na watu zaidi ya 60. Taarifa ile ilimfurahisha sana Baisa kwa kujua kwamba Heri hataweza kupata nafasi ya kusafiri kwa kuwa sio mchezaji. Mwamba aliona safari hiyo itampa nafasi kubwa sana kuwa karibu na Kendi, huku akidhamiria kwenda kuupiga mpira mwingi sana ili aimbwe kama mfalme. Bana tukutane UDOM. Muda ule wa mapumziko Kendi akampakiza Heri kwenye gari lake na kisha akaondoka kuelekea mjini. Walifika hapa kwenye duka moja kubwa la vifaa vya michezo, kisha Heri akaambiwa achague viatu atakavyotumia kuchezea mpira. Heri hakutaka kujiuliza mara mbili mbili, kwani ilikuwa ni lazima atoe na viatu vya mpira kwa kuwa hakuwa navyo kabisa. Alichagua viatu kisha Kendi akalipia. Hakuishia kununua tu viatu, walinunua mpaka gati za kulinda mifupa ya ugoko pamoja na vifaa vingine vya michezo kama tracksuit, kisha akaanza safari ya kurudi chuoni ilikuwa kipindi cha mchana. Walipofika tu chuoni wakapaki na kuacha ndani ya gari vile vitu walivyokuwa wamenunua, kisha wakaenda darasani. Ilibidi afanye hivyo kwa kuwa tayari alikuwa ameshachelewa kama dakika 10 hivi na kipindi kilishaanza. Walipoingia darasani tu kimya kilitawala kwa sekunde kadhaa, huku wanafunzi na mwalimu pia akiokololea macho. Heri na Kandi walitafuta viti vilivyokuwa wazi na kwenda kukaa pamoja kwa mara nyingine. Kwa kiasi fulani penzi lao lilikuwa ni gumzo sana midomoni mwa watu. Penzi lilikuwa linavutia sana kiasi kwamba watu wakawa wanapata wivu. Yote 9 10 ni kwamba waliokuwa wanateseka zaidi juu ya penzi la Heri na Kandi ni Nisha pamoja na Baisa. Hawa watu walikuwa wanaumia utazani kuna mtu katikati yao ambaye alikuwa amepokonywa penzi, akapokonywa mpenzi wake. Kipindi kiliendelea kama kawaida na kila mwanafunzi alikuwa makini kumsikiliza mwalimu kutoka saa 6 mpaka kufikia saa 8 mchana. Kipindi kilimalizika. Mpaka kufikia muda huo ratiba ya vipindi kwa siku hiyo ilikuwa imefikia tamati. Wanafunzi wakaanza kutoka darasani na kurudi hosteli, huku wengine wakienda kantini kupata mlo wa mchana. Jioni ilipofika, wanafunzi walikusanyika kwenye viwanja vya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya bonanza la michezo. Wachezaji wa mpira wa miguu walikuwa katikati ya uwanja wakimsubiri kiongozi wa michezo ambaye ndo alikuwa kama kocha wao. Wachache walikuwa tayari wameshajiandaa huku wengine wakiwa chini wanavaa viatu. Baisa Satima na Edison walikuwa wamekaa chini huku wakijifunga kamba za viatu vyao. Wanangu, hebu tazameni kule. Hivi macho yenu yanaona kama mimi? Yule si Msambaa yule anakuja na viatu vya mpira mkononi. Satima aliwaambia Baisa na Edison kwa anaonyesha kidole Heri ambaye alikuwa anasogea pale walipokuwa wachezaji. Elewi ndio yeye sasa ise.
Kwa hiyo yeye ni mchezaji sio? Edison kama uliza kwa mshangao, mchezaji wapi? Tangu lini Msambaa akacheza mpira? Yule bwege lengo lake ni kuendeleza ushindani na sisi. Baisa kama amejibu kwa hasira na kuonesha kuchukizwa sana. Ila basi unavyosema kwamba Msambaa hawezi kuwa mchezaji, mpaka mnampiga dongo tu mpaka mwanetu Elijase. Satima alikuwa ameongea kauli hiyo. Ah, wapi? Mimi siwezi kuwa kwenye kabila la kishamba kama hilo aise. Mimi ni Mzigua sio Msambaa. Edison akawa amejibu kwa nyodo kweli kweli. Ila hii ya leo kali wanangu. Au itakuwa nataka tiketi ya kusafiri mradi tu awe karibu na Kandi, maana yule demu ni mchezaji wa netball, kwa hiyo lazima aende. Satima kama ameongeza. Hiyo pia inaweza kuwa sababu, maana amehisi lazima Kendi atakuwa karibu na mimi kwenye hiyo safari. Baisa akaongea. Da, sopo waze. Ila ngojeni tuone kama ni mchezaji wa mpira au ex. Satima kama ameongea kwa malizia kufunga kiatu. Alipofika pale walipokuwa wachezaji wenzake, Baisa kama amepiga hatua na kumsogelea kwa ukaribu, kisha kama amemsemesha kwanza kwa sauti ya chini kabisa. Amani, naona upo tena na huku kisa tu mimi nipo. Hivi unahisi kipaji cha mpira ni kama matako kwamba kila mtu anaye? Tulia blaza. Muda ukifika utapata jibu la swali lako, maana kwa sasa hivi huwezi kabisa kunielewa. Subiri, nitakujibu uwanjani. Akamjibu Baisa kwa sauti ya chini vile vile. Baada ya kumjibu vile, alipiga hatua na kumsogelea Lugiko ambaye alikuwa na mpira akipiga danadana. Wasoze, vaa viatu chap maana kocha anakuja sasa hivi hapa. Lugiko alimwambia Heri kauli hiyo. Heri akawa amekaa chini kisha akaanza kuvaa socks na viatu vyake. Kila kitu kilikuwa kipya, hivyo alitokelezea kama mchezaji wa Ulaya vile. Baada ya dakika kadhaa, kiongozi wa michezo ambaye ndo kocha alikuwa amefika, kisha akawa amewataka wachezaji waanze rasmi mazoezi ya kupasha moto mwili. Walianza kukimbia kuzunguka uwanja kwa raundi kama 10 hivi. Hilo kocha alikuwa amewagawa wachezaji kwenye timu mbili, kisha akawa ameingia uwanjani kucheza mpira. Kuna wengine walikuwa wamebaki nje kama wachezaji wa akiba kwa kuwa walikuwa wengi. Heri alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wamebaki nje kama akiba. Bilukania na kadri dakika zilikuwa zinazidi kusonga mbele ndivyo kocha alivyokuwa anafanya mabadiliko na kutoa watu na kuingiza wale wachezaji wa akiba. Disauza, hivi umesema unacheza namba ngapi vile? Nacheza winga ya kulia, kushoto, kiungo namba 10 na pia naweza kucheza namba 9 pia. Ah, sasa hapo unanichanganya kidogo. Hebu niambie namba unayoimudu sana. Kikweli zote nazimudu, lakini mara nyingi na enjoy sana nikicheza winga wa kushoto. Okay. Poa, jiandae na mtoa mtu sasa hivi hapa. Nenda ukacheza winga ile kule. Alikuwa ni mazungumzo kati ya kocha na Heri. Kocha huyo alikuwa anafahamika kwa jina la Shija Sospita na alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 na pia ni kiongozi wa michezo. Mpira ulipokuwa umetoka nje, kocha alimtoa mchezaji fulani hivi wa mwaka wa 3 na kisha akaingia Heri. Macho ya Baisa na wenzake alikuwa kwa Heri kuona kama kweli alikuwa anajua kucheza mpira. Lakini pia Kendi alikuwa pembeni na shauku kubwa sana ya kushuhudia kwa mara ya kwanza kipaji cha mpenzi wake. Siku ile bana, siku ile hakwenda kabisa kufanya mazoezi ya netball kwa kuwa alikuwa anataka kumtizama Heri akiwa yuko dimbani. Kwa bahati nzuri sana ambaye alikuwa ameenda kucheza Heri, mlinzi ambaye alikuwa anakabiliana naye alikuwa ni Satima. Heri akajisemea moyoni, wao hasa ndo atawapa jibu wenzake kama kipaji ni matako au mdomo. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Heri baada ya kumuona Satima ndo mlinzi aliyekuwa anakabiliana naye. Picha linaanza, ulipigwa mpira mrefu ukamkuta Heri pembezoni mwa uwanja. Mtaalamu akakimbia nao kwa kasi kuelekea mbele. Akaja mchezaji wa kwanza karambwa chenga akatulia pembeni. Akaja wa pili karambwa chenga naye akatulia. Mbele kulikuwa na Satima tayari alikuwa ameshajiandaa kubutua mpira ambao ulikuwa mguuni mwa Heri. Lakini sasa alipotaka kupiga tu mpira ukachotwa na mtaalamu, kisha Satima alivishwa kanzu ya kikatili sana. Satima hakukubali, aligeuka fasta ili akaupiga mpira, lakini alipiga hewa na tayari alikuwa ameshavishwa kanzu ya kisigino. Aisee, Satima alikaa chini bila kutaka mwenyewe. Kwa hakika kile alichokifanya Heri kwa Satima hakikuwa na utofauti na unyanyasaji wa kijinsia. Watu wote uwanjani walishangilia kuona mtu amenyanyaswa na kufanyiwa ukatili kwa marefu na mapana. Bado mpira ulikuwa kwenye himaya ya Heri. Mtaalamu wa zile mambo alikimbia nao kwa spidi mpaka kwenye lango la mpinzani. Alipoangalia wenzake hakuona aliyekuwa amekaa kwenye nafasi nzuri ya kupokea mpira huo. Hivyo alichokifanya ni kumchungulia golikipa kisha akamsalimia kwa shuti kali sana. Golikipa alijaribu kurukia ule mpira lakini ilimshinda.
Mpira ule ukaenda moja kwa moja kwenye nyavu ya wapinzani wake. Aise, shangwe la watazamaji likaibuka mara mbili zaidi baada ya kushuhudia goli la kikatili likifungwa na mtaalamu wa kompyuta. Baisa Edison na Satima sura ziliwashuka wakapauka. Sasa walikuwa wanajua tabu imehamia mpaka kwenye uwanja wa mpira. Hakukuwa na sehemu ya kumkimbilia huyu jamaa, maana kila waendako Heri naye yumo. Baada ya kufunga goli, Heri akamtazama Baisa kisha akamuuliza kwa ishara, vipi? Kuna swali jingine blaza? Aise, Baisa alinuna nyie. This is SOL, Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Waukuwa mwisho wa Heri kufanya watazamaji washangilie. Aliupiga mwingi na kutoa burudani safi kwa watazamaji. Satima alinyanyasika sana ule upande wake jamani. Alipigwa matobo mpaka akaomba kutolewa kwa kisingizio cha kuumia. Kwa dakika chache tulicheza na Heri, kila mtu alikuwa ametii amri na kukubali kwamba jamaa ni mtaalamu wa zile mambo. Kama mpira ni burudani, basi burudani yenyewe ilikuwa ni kumtazama mchezaji kama Heri. Mpaka mpira unaisha, mtaalamu alikuwa amefunga magoli mawili. Baada ya mpira kumalizika, kocha alimfuata Heri na kumwambia kwamba yeye ni mchezaji muhimu sana kwenye timu ya chuo kuelekea kwenye bonanza la michezo. Mwisho kabisa alimpa saruti kwa kumuonesha kandanda safi sana. Kuna mwalimu mmoja ambaye alikuwepo pia pale uwanjani alimfuata Heri na kumwambia kwa kipaji chake basi atakuwa na deni zito sana endapo kama hatosaidia timu ya chuo kurudi na ubingwa wa bonanza la michezo. Heri alitabasamu na kumjibu mwalimu kwamba kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Wanafunzi wakaanza kutawanyika pale uwanjani na kurejea hosteli. Heri kama amevaa viatu vya mpira kisha kama amevaa viatu vya kushindia na kwenda upande wa pili alipokuwa Kendi. Alipofika tu Kendi akavipokea kwanza vile viatu. Oh my love, da. Kweli nimeamini kile ulichokuwa unasema. Yaani mpenzi wangu unajua, unajua, alafu unajua tena. Kendi alizungumza maneno hayo kisha Heri akatabasamu na kumwambia tu kwamba aondoke kuelekea hostel. Safari ya kurudi hostel ikawa imeanza huku akiwa anapiga story njiani. Upande wa pili kwenye uwanja wa netball, Nisha alikuwa anakusanya vitu vyake baada ya kumaliza mazoezi. Sasa alifika pale uwanjani akitokea kwenye uwanja wa mpira wa miguu alipokuwa anatizama mazoezi. Uwanja wa mpira wa miguu na netball haikuwa mbali mbali kabisa. Shoga yangu, nikajua kwamba umenyosha moja kwa moja. Nisha alimwambia Salma, awe naondokaje bila kivuruge wangu eh? Salma alimjibu, si ndo hapo sasa. Alafu nilikuwa nasikia makelele huko uwanjani ulipokuwa. Kwani kulikuwa na jambo gani la kufurahisha? Shoga, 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 shoga. Yaani wewe acha tu shoga. Leo kulikuwa kuna burudani pale uwanjani. Yaani kuna watu wanajua kucheza mpira nyie jamani. Nisha wewe, kuna watu wanajua kucheza mpira jamani. Kiukweli ule mkaka nimempenda bure kabisa. Uacha we, usiniambie shoga mwana na mambo yangu. Si unajua mimi ninavyowapendaga wanaume wenye vipaji hasa hasa vya mpira. Hebu niambie, wewe jamani nani na anasoma mwaka wa ngapi huenda anaweza kunishawishi mimi nikaachana kabisa na Sauza? Mbona makubwa sasa jamani? Mtu mwenyewe ndo huyo huyo Di Sauza. Di Sauza yupi? Huyo huyo Di Sauza unayempenda wewe. Ah, Di Sauza anajua kucheza mpira jamani kweli. Yaani shoga sio kujua tu. Yaani anajua, anajua, alafu anajua tena. Nyie Mungu anampendelea sana yule mkaka, ni licha kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini lakini kapendelewa sana yule jamaa yule. Na sasa nimeivuruga akili yangu jue. Kwa zile kelele zote alikuwa anashangilia Di Sauza wangu. Ni yeye shoga, hata mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashangilia. Kama uamini utasikia tu watu wote watakavyokuwa wanamzungumzia. Jamani alichofanywa Satima nyie. Sio kama tobo yale jamani. Da, se. Hebu nionyeshe basi clip kidogo, si umerekodi au? Ah, wapi? Hiyo akili ya kurekodi sikuwa nayo kabisa. Sio mashindaji kurekodi Salma wakati unajua kabisa mimi sipo uwanjani. Kwani ulikuwa umeniagiza? Alafu ningejuaje kama unataka kumtazama jamaa akiwa yuko uwanjani? Hapa hakuna cha kulaumiana mwaya. Kwa kuwa tu kesho ipo basi nitaenda kukurekodia tu nije kukuonyesha. Kunirekodia? Yaani kesho sitaki kurekodiwa wala kusimuliwa. Ni lazima nikamtizame mwenyewe pale pale uwanjani kwa macho yangu mawili. Lakini hapa tayari ushanivuruga kabisa, ndo kwanza umeniongezea morali ya kumtaka yule boy. Ndio ukome sasa kuwakataa wanaume kisa tu hawana pesa wala umaarufu. Si unaona sasa hivi madhara yake. Pesa na umaarufu inatafutwa shogangu. Na wewe acha tu Salma. Udi Sauza alikuwa ni wangu kabisa, ila dharau ndo zimeniponza mimi jamani. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya Nisha na Salma wakiwa wanatoka uwanjani kuelekea kule hostel. Upande wa kina Baisa nao walikuwa njiani kuelekea hostel wakiwa wanafuatana marafiki wanne kama kawaida yao. Kuanzia wanatoka uwanjani mpaka wanakaribia hosteli hakuna mtu aliyethubutu kumsemesha mwenzake.
Kila mtu alikuwa ameuchuna tu kwa akiwa anawaza kile kilichotokea uwanjani. Walipofika hosteli wote wakawa wameenda kwenye chumba cha kina Baisa, kisha wakawa wameweka kikao kule cha dharura kabla hawajaondoka kwenda kuoga. Satima, hivi ulipitia maskani kula majani kabla ya kwenda uwanjani ama? Baisa akamuuliza Tima. Hapana mwanangu. Nimepitia saa ngapi wakati tuliongozana wote hapa kwenda uwanjani? Satima alijibu. Sasa kwani jamaa amekupindua pindua tu kama vile mlevi au meza? Yaani mwanangu nakubali kabisa mtu anakuoshea matobo na kukuvisha kanzu na kukuvua kama mtoto mdogo kweli? Baisa alimuuliza tena Satima akiwa na hasira sana. Da, unajua nini Baisa? Unaweza kusema mimi ni mlevi na vipi kuhusu hiyo ndani aliyekuwa ameingia kuchukua nafasi yangu? Au na yeye alikuwa amekunywa pombe sio? Waya wanangu, yule pimbi ni habari nyingine kabisa kwenye swala la mpira. Amini amini nawaambia, kazini kwetu kuna kazi. I say, hatimaye Satima alifikisha ujumbe kama alivyokuwa ametaka, ili kwamba lazima akawasimulia wenzake. This is SOL. Kusimamishwa kwa upendo, suspension of love. Ah, noma na nusu. Noma na sifuri. Hapana, afu na nusu yenyewe ni noma. Ngoja tucheke msikilizaji. Acha kumpa sifa za ajabu ajabu wewe. Anajua pile bwege tu. Changa zake zile zile anarudia rudia tu. Sema nyewe walevi ameokota tu. Sikiliza Baisa, ujue kukubali ubora wa mpinzani wako ni njia nyingine ya kukuwezesha kukabiliana naye. Kiukweli jamani, mchezaji wa mpira na alishawahi kufika mpaka ngazi ya mkoa kwenye UMISETA. Hija alikuwa ameongea. Ngazi ya mkoa UMISETA? Ndo alivyokudanganya sio? Wewe unadhani kufika ngazi ya mkoa ni rahisi sana eh? Msambaa amewadanganya, hana mpira wa kufika ngazi ya mkoa yule wewe. Edison kama ameongea kwa jazba kweli kweli. Hii issue hajaniambia Disauza mwenyewe, ila kuna jamaa ambaye nilikuwa nimekaa naye pale nje wakati tulikuwa tunatazama mechi. Huyu jamaa ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza naye anamjua Disauza maana wamesoma shule moja huko Tanga. Mchizi anapajua mpaka nyumbani kwa Disauza, alafu kumbe jamaa kiasili ni Msambaa mixa Makonde. Mamake ni Msambaa, babake ni Makonde, japo alishavutaka kitambo sana. Hija alikuwa ameongea. Ah, hapo sasa naanza kupata picha vizuri. Kiukweli wanangu, kazi tunayo kweli kweli kama tunashindana na Makonde hapa. Hawa jamani wachawi kinoma yani. Hata darasani itakuwa na tuloga tu, maana haiwezekani sisi tufeli alafu yeye anakuwa anafaulu. Sema nini? Likizo unaenda kwa babu kuchukua mzigo wa kazi. Huyu bwege hawezi kabisa kuanza kutongoza darasani tena mbele yangu mimi. Edison kama ongea kauli hiyo, ukawa anapiga kifuani. Wewe Edi, hakikisha kama unachukua mzigo wa kutosha basi ili tuutumie wote. Baisa aliongea hivyo. Hilo uhakika wanangu. Yaani siwezi kabisa kufaulu peke yangu alafu nikaa nimewacha nyewe wanangu nyuma. Basi poa, ngoja tukaoge wazee alafu tujadili namna ya kuweza kumdhibiti huyu Makonde. Huyu tusipomtafutia dawa mapema atatutia doa kwenye bonanza huyu. Baisa akamaliza kuongea kauli hiyo na kisha kama amechukua taulo na kuelekea bafuni. Edison naye kama ameenda bafuni huku Hija na Satima wakiwa wanaelekea kwenye chumba chao jirani kabisa na chumba cha kina Baisa. Siku kadhaa zikapita huku ratiba ya masomo na mazoezi kwa ajili ya bonanza la michezo ikiendelea kama kawaida. Ndani ya siku hizo imani ya wanachuo kwenye mpira wa miguu zilikuwa zipo kwa mtoto Maheri. Inaonyesha uwezo mkubwa sana wa kusakata kabumbu kuliko kawaida. Jamaa alikuwa na uwezo mkubwa wa kupiga chenga za mauzi kama chama JR. Utembeaji wake akiwa na mpira ilikuwa ni zaidi ya Pacome Zouzoua. Kuhusu mashuti ni kama Master Key Azizi mafunguo. Kiufupi jamaa alikuwa na kipaji kikubwa kuliko kawaida. Ikiwa zimebaki siku mbili kabla ya kusafiri kuelekea Dodoma kwenye bonanza wachezaji wa mpira wa miguu walikuwa wanatakiwa kwenda kwenye mazoezi ya mwisho jioni ya siku hiyo. Baada ya mazoezi hayo, kocha kama angeweza kuchagua wachezaji 18 ambao angeweza kujumuisha kwenye ule msafara. Kila chuo kilikuwa na ukomo wa watu waliokuwa wanatakiwa kusafiri kutokana na uchache wa vyumba vya kulala katika hosteli za chuo kikuu cha UDOM Dodoma. Kila chuo kilikuwa kinatakiwa kusafirisha wanafunzi wasiozidi 60. Wanafunzi watakaozidi basi watakiwa kujitegemea wenyewe, chakula na malazi, yani mahali pa kulala. Kocha mpira wa miguu alikuwa amepewa agizo la kuwateua wachezaji 18 tu kwa sababu uchache wa nafasi. Siku ya mwisho ya mazoezi kila mtu alikuwa anataka kuonesha juhudi kubwa uwanjani ili apate nafasi ya kusafiri. Ikiwa yamebaki masaa machache kabla ya kwenda mazoezini, Baisa, Satima na Edison waliingia kwanza chaka, kisha wakawa wameanza kuvuta bangi.
Wanangu, leo ndo siku ya kukamilisha mpango wetu, maana tukifeli tu basi lazima Makonde atasafiri. Kwa namna yoyote ile ni lazima tuhakikishe kwamba Konde Boy anaumia kweli kweli, kibidi tuvunje kabisa mguu. Basi alikuwa ameongea na kutoa moshi wa bangi kupitia matundu ya pua. Sikilizeni wanangu, hii kazi ni acheni mimi fundi wa hizi mambo. Unajua wanangu, nina hasira sana yule Msambaha. Yaani sijui Makonde yule, yani mpaka sasa hivi najua siwezi kabisa kuchaguliwa kwenda Udomu kwa sababu ya yule bwege yule. Yule bwege amedhalilisha kama tobo mbele ya umati wa watu na kufanya nionekane kwamba sijui kabisa kukaba. Sema nini? Baridi. Leo ndo siku ya kulipiza kisasi yani. Naenda uwanjani kwa jambo moja tu, kuvunja mguu wa mtu. Satima aliongea maneno hayo kisha akawa ameendelea kuvuta zake bangi. Wa mwamba, hakikisha unakanyaga kweli kweli ili aumie kweli kweli. Vunja mguu kabisa, maana ajali ya mpira hainaga kesi. Edison kama ongea kauli hiyo. Hiyo ndio ilikuwa ni mipango mahususi ya Baisa na kundi lake juu ya kijana Heri. Wakati wakiwa wanapanga hizo njama, Heri alikuwa hajui chochote kile kinachoendelea. Muda mazoezi ulipofika, Heri akawa amechukua vifaa vyake kisha akaelekea uwanjani akiwa sambamba na Lugiko. Siku ya wachezaji wote walikuwa wamefika kwa wakati sahihi. Kama kawaida, kocha aliwagawa kwenye timu mbili kisha wakaingia uwanjani kucheza mpira. Kwa bahati mbaya sasa kwa Heri na nzuri kwa kina Baisa, Heri alikuwa timu pinzani na Satma. Hapo sasa mipango yao ikawa imenyoshewa njia. Upande ule alikuwa anacheza Heri ndio upande ambao alikuwa anazuia Satma. Ulipigwa mpira ukamkuta Heri, alipotuliza tu akamwona Satma akiwa anakuja kwa kasi, huku akiwa ameinua mguu juu kwa lengo la kumchezea rafu. Heri alishtukia lengo la Satma, hivyo alimchapa chenga kisha kama mkwepa Satma alipiga hewa na alipogeuka tayari Heri alikuwa mbali na mpira wake mguuni. Jaribio la kwanza la Satma lilifeli na kila mtu aliona namna gani Satma alikuwa amekusudia kucheza mchezo usiokuwa wa kiungwana kwa mwenzake. Kocha alimpigia firimbi Satma na kumpa onyo asirudie tena mchezo kama ule. Mpira ukaendelea. Heri kama amepata nafasi nyingine akiwa pembeni kabisa ya uwanja kisha kama utuliza. Mpinzani wa kwanza akamsogelea akapigwa chenga akatulia. Mbele yake kulikuwa na Satma aliyeonyesha uchu wa kumzuia ili asipite. Heri akamtikisa Satma kwa mikasi ya Ronaldo, lakini Satma aliganda tu akiwa anapiga hesabu namna ya kukanyaga tu mguu wa Heri badala ya mpira. Heri alitazama pembeni akawa amemwona mwenzake huyo kwenye nafasi nzuri kabisa ya kupokea mpira, hivyo akaamua kumpasia ule mpira. Alipopiga tu Satma naye akawa amefika miguuni mwake na kumkanyaga kwenye ugoko kwa nguvu kweli kweli. Pale pale Heri akaenda chini kwa kiwa anaugulia maumivu makali ya mguu. Satma aliinua mkono kuigizia kwamba anaomba msamaha kwa kucheza rafu. Kila mtu alishtuka baada ya kushuhudia rafu mbaya ya kuchezewa mchezaji wao tegemezi. Ilikuwa ni rafu mbaya kweli kweli iliyokuwa imepelekea mchezo kusimama kwa muda kushughulikia hali ya Heri. Kandia kutaka kusubiri, badala yake aliingia uwanjani kwenda kuona Jalalo kama ilipata mtaalamu. SOL, kusimamishwa kwa upendo. Kwa bahati nzuri Heri alikanyagwa kwenye guard alikuwa amevaa mguuni, hivyo mfupa haukufikiwa sana. Ile guard ilipasuka kabisa kwa kuwa mkandamizo ulikuwa mkubwa. Ilibidi Heri atolewe nje kisha mpira ukaendelea. Kanda akaamua kumchukua Heri na kwenda naye moja kwa moja hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Nisha naye alikuwa yuko pale uwanjani na kushuhudia kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Alijua kabisa zile ni njama za kina Baisa kumuumiza mtaalamu. Nisha alikasirika sana na akawa anamsubiri Baisa kwa udi na uvumba atoke uwanjani. Mpira ulipomalizika, kocha alikuwa tayari ameshafanya tathmini ya kupata wachezaji wake 17 kati ya 18 aliyotakiwa kusafiri nao. Nafasi moja alikuwa ameacha wazi kwa kuwa hakuwa anaweka kama Heri angelikuwa sehemu ya kikosi chake kutokana na jeraha alikuwa amelipata. Kocha aliwaambia wachezaji siku inayofuata, yani kesho yake, itatoka orodha ya majina ya wachezaji watakaosafiri kuelekea Udom kwenye bonanza. Mwisho wa siku aliwasisitizia wachezaji kupendana wenyewe kwa wenyewe na sio kufanyana vitendo visivyokuwa vya kiungwana. Bila kupepesa macho alimsema Satma kutokana na rafu aliyokuwa amemchezea Heri makusudio kabisa. Kiukweli kabisa ile rafu ya Satma iliwachukiza wachezaji wenzake na hata wanafunzi waliokuwa wanatazama mpira. Mbaya zaidi ni kwamba alipelekea imani za watu wengi kuvunjika kuelekea kwenye bonanza hilo kwa kuwa Heri alikuwa mchezaji muhimu sana. Wanafunzi waliamini kupitia uwezo wa Heri na kucheza kwa kucheza mpira basi angeweza kuisaidia timu ya chuo kurudi na ushindi. Pale uwanjani hawakuwa na jambo la ziada, hivyo wanafunzi walikuwa wameanza kutawanyika kwa mafungu mafungu kurudi hostel. Baisa na Satma na Edison walikuwa wamefuatana kama kawaida yao. Wakiwa njiani wakaanza kumsifia Satma kwa kufanikisha lile ambalo wamemwagiza. Mpaka kufikia muda huo waliamini kwamba kabisa Heri Ameumia vibaya na hataweza kusafiri na timu kwenda kushiriki bonanza. Walipongezana kwa kuona kwamba amemaliza kazi. Wakati wakaendelea kupongezana, ghafla Baisa alivutwa mkono na kusogeza pembeni ya njia. Nisha alikuwa ametokea wakati ule na kumvuta Baisa kwa hasira. Baisa aliwataka wenzake watangulie azungumze na shemeji yao wa zamani. Baisa, are you happy now? Na kuuliza Baisa, unafurahia sasa? Kwa hiyo haya ndio makubaliano yetu, sio? Nisha kamuuliza Baisa kwa kufoka sana. Ah, mbona sikuelewi Nisha? Hebu nyoosha maelezo basi, sio kuanza kuongeongea kufoka foka tu hapa. Kitu gani uelewe Baisa? Hivi tulikubaliana ni nini na wewe unafanya nini? Mbona mnaendelea kumshambulia Heri wakati hasema makubaliano yetu? Mimi na tulikubaliana kwamba tuandae plani ya kushambulia penzi la Heri na Kandi bila kuwadhuru, kwa sababu kila mtu anampenda mtu wake. Ulisema ni thubutu kumgusa Kandi hata unywele wake, na wewe hautamgusa kabisa Heri. Sasa kwa nini umemtuma rafiki yako kamuumize? Da, kumbe hiyo ndio insha ambayo inakufanya mpaka uniwakie mimi kiasi hiko. Sasa mimi nahusikaje kwenye ile rafu? Alafu rafu ni sehemu ya mchezo tu wa mpira wa miguu. Kama nataka bwana wako asichezewe rafu, mwambie akacheze draft kwa pool table. Alafu mbona unajali sana kuhusu Makonde wakati ulipokuwa na mimi ulikuwa uonesha kabisa kunijali sana? Au ulikuwa unipendi sana Nisha? Hilo swali halina tija sana kwa sasa hivi. Nisikilize kwa umakini sana Baisa. Endapo nathubutu kumjaribu Souza kwa mara nyingine, basi sitoshiriki kabisa kwenye solo plan tuliyoiandaa. In addition ni kwamba sitokusamehe kwa namna yote ile. Kuona ni chimba mkora sio? Sasa usiposhiriki kwenye solo plan, nadhani kwamba utaweza kumpata huyo Makonde wako. Ile plan ipo kwa faida yako mwenyewe, maana ndio imebeba suspension ya lile penzi. Ni swala muda tu tunakwenda kusimamisha penzi na kufanya umpate Makonde na mimi nimpate Kandi wangu. Get ready for the soul plan, eh? Basi alizungumza maneno hayo kisha kama mbusu Nisha shavuni na kuondoka zake. Nisha kabaki ameganda akiwa anamtazama Baisa na kutafakari kuhusu plano kama ipanga juu ya penzi la Heri na Kendi. Plani hiyo alikuwa ameipa jina la Soul Plan, ikiwa na maana ya kirefu cha neno Suspension of Love Plan, yani mpango au plani ya kusimamisha penzi. Ni mpango upi ambao ulikuwa umeandaliwa na Baisa kushirikiana na Nisha? Twende sambamba tu tutajua mbele, maana picha ndo kwanza tunalianza hapa. Turudi upande wa pili, tayari Heri na Kandi walikuwa wameshafika hospitali. Daktari akawa ameshafanya uchunguzi wa jeraha alikuwa amelipata Heri. Kwa bahati nzuri mtaalamu hakuumia sana kwa kuwa gada aliyokuwa amevaa ilimsaidia kumkinga na meno ya kiatu cha Satima. Ni kama vile Satima alipokuwa amelenga alikuwa amedema, maana mtaalamu hakupata jeraha kubwa. Lakini kama sio zile gada alizokuwa amevaa Heri, basi angeweza kuvunjika hata mfupa. Hakuhitajika matibabu yoyote yale zaidi ya dawa tu za kuchua, huku daktari akiwa anahakikishia mpaka kufikia asubuhi basi maumivu yataisha kabisa. Heri na Kandi kwa pamoja wakawa wamefurahi kusikia hivyo. Walitoka nje ya jengo la hospitali kisha wakawa wameenda kuketi sehemu kabla ya kuanza safari kurudi hostel. Walikuwa wakiwa wanatazamana kwa macho ya upendo sana. Maima, shukrani sana kwa kunipenda na kunijali. Usijali baba, wala hauna haja kunishukuru kwa sababu huo ni wajibu wangu kwako. Si unajua nakupenda sana Eli. Yeah. Najua la sio kitu cha kuniuliza ma. Vipi lakini nitaweza kushiriki bonanza? Yeah, lazima nishiriki kwa ajili yako tokeni. Ujue dawa niliyopaka hapa ni kali sana, tayari maana tayari maumivu yameshapungua kwenye jeraha. Nafikiri mpaka kesho nitakuwa niko fresh kabisa. Ila naomba usiforce kucheza na maumivu kwa ajili ya kunifurahisha tu mimi mpenzi wangu. Mimi sitaki kuona ukiwa unaumia kwa namna yote ile. Usijali dia. Yaani mpaka kufikia kesho maumivu yote yatakuwa yameshakata hapa. Kwa hiyo lazima nikacheze mpira kwa ajili yako na chuo changu pia kwa ujumla. Okay, nafurahi kusikia hivyo na namuomba Mungu akuponye kabisa ili ukaoneshe watu kipaji chako. Mkubwa ni Mungu tu kipenzi changu, kila kitu kitakuwa sawa. Ila Heri, hivi kwa nini upendi kabisa kuzungumza chochote kile kuhusu akina Baisa wanaokuwa wanakushambulia kila kukicha? Hata ile lafu juu ya Satima alikuwa amekusudia wala sio timba timba. Kandi, unajua nini mpenzi wangu? Sio kila vita lazima uvulie shati upambane. Kuna vita vingine unatakiwa kumwachia tu Mungu akupiganie. Ni kweli Eli, ila naumia kuona kwamba umekaa kimya kabisa, hujibu mashambulizi. Kiukweli watu wanakuchukia sana mpenzi wangu. Kendi, sio lazima nipendwe na kila mtu kwenye hii dunia. Ukinipenda wewe natosha Kendi. Nipo radhi kuchukiwa na watu wote lakini sio wewe Kandi. Nikwambie kitu? Yes, niambie bangu.
Ukiona ulicho nacho hakiwaumizi watu vichwa, basi ujue hiko kitu sio kizuri. Wewe ni mzuri sana Kandi wangu, na ndio maana watu vichwa vinawauma. Mimi najua uzuri wako ndo sababu ile kumefanya mpaka Baisa anishambulie kila kukicha. Ni kweli aba, hata mimi hapa najua kwamba mimi ndo chanzo. Ila ba, naomba usiumbishwe na chochote kile mpenzi wangu. Mimi hapa mimi nakupenda wewe tu Eli wangu. Kandi, nashukuru sana kwa kunipenda mimi. Kwangu mimi imekuwa ni kama bahati kukupata wewe Kandi. Kiukweli kabisa hata mimi hapa nakupenda sana wewe hapo. Walikumbatiana kidogo baada ya mazungumzo yao kisha wakaachiana. Kandi, nina ombi moja tu kwa mpenzi wangu. Naambia baba, ombi gani hilo? Naomba usije kuchukua maamuzi yote mabaya juu ya penzi letu kabla hujapima. Weka jambo kwenye mzani kisha fanya maamuzi baada ya mzani kuweka katikati. Kama usifanye maamuzi wakati uzito umeelemea upande mmoja. Una maana gani kusema hivyo baba? Maana yangu ni kwamba usifanye maamuzi au kutoa hukumu kwa kusikiliza maelezo ya upande mmoja. Hakimu mzuri ni ambaye anasikiliza hoja za pande zote mbili kabla hajatoa hukumu. Kwa sababu nazo usinielewe, lakini baadaye utanielewa. Baadaye naweza kuelewa. Mbona kama vile unanitisha baba? Hivi ili ujue kama nakupenda sana mwenzako, please. Usije ukaleta utabili wa mimi na wewe kuachana. Kendi, ukisali usahau kuombea penzi letu kwa sababu kuna mstari mwembamba sana unaotenganisha penzi letu dhidi ya maadui. Hilo natambua sana baba. Ila mimi pia kuna kitu ambacho nataka kukuomba Eli. Okay, go on na kusikiliza mama. Eli, kiukweli kabisa mimi nakupenda sana tena sana tu yani. Tena zaidi ya sana. Nakuomba kitu kimoja tu mpenzi wangu. Fanya makosa yote ile, naomba unitunzie heshima yangu. Ninaposema kuitunza heshima namaanisha kwamba usinichanganye mimi na mwanamke yeyote yule kwenye moyo wako. Kiukweli kabisa naomba usinichiti Eri, maana moyo wa uvumilivu wa mimi sinaga. Eri, nipo tayari kukupa chochote kile, lakini naomba usinisaliti hata kwa bahati mbaya. Usinisaliti Eri tafadhali. And in the name of my biological ma, Zainabu bint Rashid, I swear I won't betray you. Akamaanisha kwamba kwa jina la mamangu mzazi Zainabu Rashid, na hapa sitoweza kusaliti Kendi. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Heri na Kendi wakiwa wameketi sehemu fulani hivi baada ya kutoka hospitali. Wakati Heri na Kendi wakiwa wanapeana ahadi za kudumisha penzi lao milele, hawakujua kama kuna kitu inaitwa soul plan, hawakujua kama kuna kitu kinaitwa soul plan kimeandaliwa kwa ajili ya kusimamisha penzi lao. SOL, Suspension of Love. Basi bwana, acha tuhitimishe hapo msikilizaji sehemu yetu ya pili ya msimu wa pili. Na nitumie nafasi kukualika katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi hii inayokwenda kwa jina la Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Tunachotaka kujua ni je, hiyo soul plan iliweza kufanikiwa ambayo imeandaliwa na Baisa pamoja na huyo bibi wa kuitwa Nisha. Na katika hiyo plan wameandaa kufanya kitu gani na kitu gani? Basi majibu ya hayo na mengine mengi usikose kuwa nami katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili tupate kuendelea kujua nini kiliendelea. Mpaka wakati ujao, bye bye.